Sharti la nne la ndoa hiyo ni lazima ndoa hiyo isiwe ndoa ya kupangilia. Kuna baadhi ya watu akishamwacha mkewe talaka tatu, basi atafuta mtu ampanga, ampa pesa, aende akamuoe yule mwanamke, halafu baada ya muda amuache, halafu yeye aweze kumuoa ili ahalalike kwake. Tabani hii haijuzu, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, unapomwambia kwamba muoe kwa muda fulani alafu umuache, tayari hiyo itakuwa ni ndoa ya muda, na tumesema sharti ni lazima iwe ni ndoa ya dai. Kwa hiyo hairuhusiwi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amemlaani mwanamume anayetumika na yule anayemtumia. Yani mtu akimwacha mkewe talaka tatu halafu akataka kumrejea, akatafuta mtu akampanga akaowe kwa muda halafu amwache, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wote wawili, na amemwita yule anayetumika ni attaisul mustaaru, ni beberu la kuwazima. Wafugaji akitaka mbegu ya beberu nzuri, anachukua beberu kwa mtu, analipeleka zizini kwake, anapandisha kwa majike yake, anapata mbegu. Anayetumika kwa kazi hiyo Mtume amwita attaisul mustaaru, beberu la kuwazima. Katika riwaya asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala ukhbirukum bitaisil mustaar, siwaambii siwafahamishi beberu la kuwazima ni nani? Wakamwambia bala ya Rasulullah. Kwa nini ya Rasulullah, tuambie. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuhallil, ni yule anayetumika kuhalalisha ndoa ya mtu mwingine. Kisha akasema laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlaani yule anayetumika kuhalalisha ndoa ya mwingine na yule anayemtumia, wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani. Kwa hiyo sharti la nne ni lazima hiyo ndoa itokee yenyewe, mtu atokee kwa khiari yake aje aoe na aache kwa khiari yake, isiwe ni kwa kupangilia, isiwe ni ndoa ya kuigiza, iwe ni ndoa ya kikweli. Mtu ametokea amempenda mwanamke akamuoa, wakaishi, ikatokea baadaye wakaachana au wakafariki, hapo sasa ndio ataruhusiwa kumwoa, lakini isiwe ni ndoa ya kupangilia. Kwa hiyo ndoa ambayo itamhalalisha mume wa kwanza kwa mwanamke yule ni lazima itimize masharti ya manne. Mume wa pili awe ni baligh, isiwe ni kitoto kidogo, iwe ni ndoa ya daima, isiwe ni ndoa ya muda. Kisha atende naye kitendo, haitoshi ndoa tu. Na mwisho yatakikana isiwe ni ndoa ya kuigiza, isiwe ni ndoa ya mchongo, isiwe ni ndoa ya kupangilia, iwe ni ndoa ya kiuhakika, na talaka ipatikane kwa khiari ya yule mume. Baada ya kupatikana masharti haya, mume wa kwanza ataruhusiwa kumwoa tena yule mke, na akimwoa tena mara ya pili ana haki ya talaka tatu kama kawaida.